Nafikiri tatizo kubwa linasumbua jamii nyingi za watu, inaweza kuwa katika ngazi ya kitaifa, mataifa mbalimbali, ni dhana pana ya mmomonyoko wa maadili ya kijamii. Na tatizo la mmomonyoko wa maadili ya kijamii ndio linapelekea rushwa, udhalilishaji mbalimbali, vitendo visivyokubalika, Kiingereza tunasema malpractice. Vingine vinashajiishwa na naweza kuita ulimbukeni wa mitindo ya maisha, vingine vinaletelezwa na mila potofu, vingine ni mbalimbali hivyo. Hayo ni matokeo, lakini msingi wake ni kumomonyoka au kubomoka kwa maadili ya kijamii, au unaweza kusema kumomonyoka kwa maadili ya kitaifa, kwa maana hiyo. Lakini mimi ukiniuliza nitasema ili tushughulike na matokeo, kwa sababu matokeo ndio yale ambayo yanagusa watu.
Ndiyo.
Matokeo ndio zile tabia hasi, matokeo ndio ile mienendo ovu, matokeo ndio vile vitendo vya kihalifu, matokeo ndio vile vitendo visivyokubalika. Na hivi ndivyo vinavyoudhi, ndivyo vinavyokera, ndivyo vinavyoonesha tuko kinyume na imani ambazo tunaamini kwazo. Tunasema hii tunakwenda kinyume na misingi ya kiimani na maelekezo ya Mungu wetu sambamba na vitabu vya imani. Wakristo tuna Biblia, Waislamu wana Quran. Hivyo hayo matokeo ndiyo yanafanya tuanze kupata msuguano wa kijamii. Lakini msingi tatizo ni kumomonyoka, kubomoka, kudhoofika kwa maadili ya kijamii, maadili ya taifa, yale ambayo tumekubaliana.
Ndiyo.
Sasa tunafikaje kwenye kumomonyoka kwa maadili ya kijamii, yale tumekubaliana kitaifa? Mimi nasema kiko kipengele kingine, nitasema chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ndio kinachopelekea kulisha chakula tatizo liendelee kuwepo.
Ndiyo.
Sasa chanzo cha tatizo ukiniuliza mimi ni kudhoofika au kumong'onyoka au kubomoka kwa misingi ya familia. Na hapa naposema misingi ya familia nazungumza misingi ya ulinzi wa familia, misingi ya uimarishaji wa familia, misingi ya uanzishaji wa familia.
Ndiyo.
Ndio nimeshasema na ulinzi wa familia, misingi ya kuanzisha familia. Hiyo misingi yote ndio ambayo inafanya familia kama taasisi iweze kuzalisha watu ambao familia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ndio zinatengeneza jamii.
Ndiyo.
Kwa kama kwenye ngazi ya familia misingi imemomonyoka, na nataka hapa ifahamike, ipo kauli moja inasema katika jamii ya Kitanzania familia ndio kiini, au nikisema sentensi kivingine, familia ndiyo kiini cha jamii ya Tanzania. Kiingereza wanasema family is the basic unit of the Tanzanian society. Sasa ni kweli umesema mimi ni mjamaa. Wajamaa tunaamini kwamba msingi wa jamii yoyote ile unaanzia kwenye ngazi ya familia.
Familia.
Sasa nataka nifafanue kidogo hapa. Unaposema familia ni kiini cha jamii, maana yake nini? Natoa mfano. Jamii ni kama nguo, kitambaa.
Mm.
Kitambaa, nguo niseme kitambaa ndio jamii.
Ndiyo.
Familia ndio zile nyuzi ndogo ndogo ambazo zimetengenezwa kwa ustadi na kwa ufundi na kwa utaalam, ikatokea nguo. Iwapo nyuzi zile zikiathirika, zikadhoofika zote, tafsiri yake nguo ile si madhubuti tena, Itachanika kirahisi.
Mm. Ndiyo.
Unaweza ukaisukuma na kidole hivi tu, kidole kikapitiliza kwenye hiyo nguo. Unaweza ukataka uivute kidogo, nguo ikatatuka. Haitatuki nguo, si kwamba sio madhubuti, hapana. Kisicho madhubuti ni kile kilichounda kuungana ungana ikatengeneza nguo.
Zile nyuzi
Sasa unapoona tunasema misingi ya maadili ya taifa inamomonyoka, wala msitazame kwenye ngazi ya taifa, kwa sababu pale kuna tatizo, lakini pale hakuna chanzo cha tatizo. Shuka chini ukajiulize, hali ya familia zetu ikoje? Je, familia zetu ni imara na madhubuti? Kwa sababu kama familia moja, mbili, tatu, nne zikawa imara na madhubuti katika malezi ya watoto, katika makuzi ya watoto, katika kufundisha watoto juu ya misingi ya kujitegemea, kufundisha watoto juu ya misingi ya kujitambua, kufundisha watoto juu ya misingi ya kupendana, kuheshimiana, ya kufundisha watoto juu ya misingi
kufanya kazi.
ya kufanya kazi, ya kufundisha watoto juu ya misingi ya kusoma kwa bidii, kwa sababu kusoma si kwenda shule na kumaliza shule na kupata cheti. Kusoma unapelekwa ukaongeze maarifa yatakayokusaidia namna ya kuwa mtu mwenye kujisimamia mwenyewe, anayejitegemea kwenye jamii. Sasa hiyo misingi tunafundishana kwanza nyumbani. Tumekaa pale jioni tunakula, kisha baada ya kula mama anatoa maelekezo kwamba sasa kila mtu amechukua chakula chake, tumemaliza kula, kila mtu achukue sahani yake na glasi yake, wote mtaelekea jikoni, mutaziosha na kila mtu atazipanga sahani hizo na gilasi zao kwenye kabati.
Tena mheshimiwa, nakumbuka ilikuwa tunakula kwenye sinia moja, tunakula wote kwa pamoja na baba.
Wako waliopendelewa wanakula mmoja mmoja na sahani yake. Wako wale ilikuwa ndio
Ndio. Nawekwa ugali hapo, gombania goli.
gombania goli, lakini wote wale waliambiwa utakapokula yuko mtu mmoja leo hii ndio zamu yake kuchukua ile sahani moja ya gombania goli akaioshe na kuiweka pahali salama. Lakini kila mwisho wa wiki Jumamosi, mumesoma, mmekwenda shule, uniform zimechafuka, viatu vimechafuka. Jumamosi waliambiwa kila mtu asubuhi mkiamka, mnatakiwa sasa kila mtu ajitahidi, aende, sabuni iko hapa, maji yako hapa, fua nguo yako. Tangu utoto unaanza kufua, unafua, inatakata maeneo mengine kwenye ukosi unaitwa kwenye ukosi, kwenye ukosi huku kola ndio ukosi huo unaitwa.
Kwenye hizi pindo hizi, kwenye kola ndio.
Unaona bado ile haijakaa sawa. Mama anarudi anasema weka hapo katikati sabuni iloweke kidogo, kisha pikicha kwa nguvu. Anakwambia pikicha kwa nguvu, basi unapikicha hivi au saa ya jioni ile unakwenda kuoga, unaambiwa unaenda kuoga, unatakiwa ujisugue vizuri na nini, alafu mama anakuja kukagua kwenye magoti hapa, anatazama umejisugua sawa sawa. Mama anatizama, anaweza kukusugua na kidole hivi, akiona vinatoa toa, na anasema wewe nilikwambia ujisugue sawa sawa, rudi ukaoge. Na kinakuwa kitendo ambacho umeonekana umefeli kwenye zoezi lile. Ile ngazi ya familia ndio kitivo cha mafunzo ya maadili, utamaduni, miiko, desturi, kanuni.
Kanuni zetu.
Kanuni ni mambo ya kutenda na mambo yasiyo kutenda. Miiko ni mambo ya kamwe usifanye hayo. Pale ndio training ground. Ningesema familia ndio the best training ground. Familia ndio kituo bobezi cha kufundisha watu tabia, mienendo, desturi, tamaduni, miiko, kanuni, desturi, kwamba sisi watu wa nyumba hii tunaenenda namna hii. Ndio tunafundishana heshima,